Yani wakati mtu mauti itakapomfika atamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi nakuomba unicheleweshe kidogo. Nikafanya nini? Hakumwambia Mwenyezi Mungu nicheleweshe kidogo nende nikaswali. Hakumwambia Mwenyezi Mungu nicheleweshe kidogo usiniondoe duniani niamke qiyamul layl au nikasome Qur'ani au nikafunge saum au niende hija ama umra. Hakusema hivyo. Anamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi nakuomba unicheleweshe kidogo ili niweze kutoa sadaka. Sadaka kwa sababu ya fadhila yake ilivyokuwa kubwa. Ndio unaona kila Muislamu itakana ajibidishe katika mambo ya sadaka. Neema uliopewa toa sadaka. Yaani kwa wiki wewe weka ratiba, kila siku ikiwa kuna uwezekano toa sadaka ya chakula. Ile ile chakula unachopika wewe ongeza maji kidogo au zidisha kidogo kama uwezo upo. Kuna baadhi ya watu ambao unawajua, waambie waje nyumbani wale, au labda ni baadhi ya Waislamu ambao unawajua mtaani, ama kuna watu ambao ni masakini. Kila siku jitahidi kadri ya uwezo utoe sadaka ya chakula, na kwa wiki mara moja angalau utoe sadaka ya pesa, na wakati mwingine utatoa sadaka ya pesa kwa wiki mara tatu nne, ikiwa kuna haja ya kufanya hivyo. Weka ratiba. Mfano kwa wiki mimi nitakuwa nikitoa shilingi 100 kila wiki, au shilingi 1000 ama shilingi 5000 ama shilingi 10,000 kwa uwezo ambaye niko naye.